Hapa Landimawe.
I'm good. Yes. Good afternoon, Your Excellency. My name is Caroline from Cadplan Consultants. We're the supervising consultants for this project. So this is our site. We're currently here, but the total site is about 12.
Zindua rasmi kwa kuchimba mchanga kuashiria kwamba mradi huu utakuwa ukinoa nanga kuanzia sasa. Na kama kwa kawaida, Mheshimiwa Rais amevalia sare rasmi za kazi hii kama jinsi ambavyo mnatazama, na chini ya uelekezi ya mwendesha tinga hili na kuchukua mchanga. Naomba tumpe makofi mazuri tafadhali. Makofi mazuri. Na kwa ustadi anachukua mchanga huo na atakuwa akiuweka kwenye lori lililo kando. Na anapofanya hivi, wananchi ambao tuko hapa, naomba tafadhali tumpe Mheshimiwa Rais makofi mazuri. Kama tujuavyo, mradi huu wa nyumba za bei nafuu unawapa Wakenya wengi kazi, vile vile makazi kwa wakazi wa hapa jijini Nairobi na kwingineko. Makofi mazuri kwa Mheshimiwa Rais. Ni ishara kwamba mradi huu sasa umezinduliwa rasmi na utakuwa uking'oa nanga kutoka sasa hivi. Kwa mara ya pili, Mheshimiwa Rais anachimba mchanga tena.
Kenya niweka mkono wala nasema tujenge. Na mimi nataka niwahakikishie, ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Niliwaambia ya kwamba hii Nairobi hata mwananchi wa kawaida ikuwe yake. Ama mnasemaje watu wa Nairobi? Mwananchi mdogo akipata mahali ya ama taifa letu la Kenya. Juzi, si juzi ya kwamba kila jamii, kila sehemu ya Kenya. Mimi nimefika hapa Railway City leo na nimekuja hapa ili tuanzishe mradi wa affordable housing ya wananchi wa hapa Nairobi. Hapa tuko na ekari 40 na hapa tunataka kujenga nyumba 30,000. Elfu ngapi? Elfu ngapi? 30,000. Kwa sababu mimi niliwaeleza watu wa Nairobi, hii Nairobi tutamalizana na slums. Wale watu wanaishi kwa slums tutawapatia makao ya sawasawa. Mnanielewa jameni? Na ndio sababu hapa leo tumekuja katika ekari 40 ambazo ziko hapa. Tunataka kujenga nyumba hapa ya social housing. Tunataka kujenga nyumba ya affordable housing. Na pia tunataka kuweka soko hapa. Na tuweke mahali ya commercial, mahali ya maduka na mambo mengine. Kwa sababu njia ya kubadilisha Kenya sio kwa maneno matupu, sio kwa fujo, sio kwa kisirani, sio kwa hasira, ni kwa miradi na mipango ya maendeleo. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Wakati niliwaambia ya kwamba hii Kanairo tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo, watu wengine hawakuamini. Leo hapa Mukuru tuko na nyumba 13,000 na inaendelea na wananchi wameanza kuishi kule. Ni kweli ama si kweli? Pale Soweto tunajenga nyumba elfu ingine 4.
Pale Kibra saa hizi tunaendelea na kujenga nyumba ingine 15,000. Hapa hapa Makadara hapa juu. Nyie mnanielewa jameni? Nairobi hii ile nyumba ambazo tayari tumepatiana kandarasi ya kujenga ni nyumba 60,000 ya watu wa Nairobi. Mnanielewa jameni? Na unajua kulikuwa na watu walikuwa wanafikiria ya kwamba ati wale watu wataishi kule ati ni mabwenyenye na watu wadosi. Niliwaambia ya kwamba hii Nairobi hata mwananchi wa kawaida atapata nyumba mahali ya kuishi, alipe hiyo pesa kidogo shilingi 3,000 na nyumba ikue yake. Ama mnasemaje watu wa Nairobi? Mwananchi mdogo akipata mahali ya kuishi iko makosa? Iko makosa? Tumekubaliana na hao wabunge wetu ya kwamba hii Nairobi bado kuna watoto wengi hawaendi shuleni kwa sababu hakuna madarasa ya kutosha. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kamili ya kuweka madarasa mapya Nairobi County. Hata kule kwa slums tunataka mwananchi hata kama anaishi mahali ambapo ni ya slum, mtoto wake aende shule. Kwa sababu mimi nataka niwaeleze, elimu ndio inatupatia usawa, ndio inafanya mtoto wa tajiri na maskini wakuwe sawa. Na hatuwezi kukubali ya kwamba wananchi wa watu wengine ama watoto wa wananchi wengine hawaendi shule. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Wale ambao wananiambia maneno maneno, mimi nimewauliza, si ndio? Watueleze. Mimi nimepanga tujenge nyumba 150,000 kila mwaka. Wao wamepanga nyumba ngapi? Wamechanga nyumba ngapi? Mimi nimesema ya kwamba tunazalisha kilimo, tunapunguza gharama ya mbolea. Saa hizi kahawa imepanda, chai tumepata pesa zaidi, mahindi tumepata nyingi zaidi, miwa tumezalisha nyingi zaidi. Mpango yao ni gani? Wako na mpango hawa jamaa? Wako na mpango? Kazi yao ni kuongelelea Ruto. Wakiulizwa wapi ajira ya vijana? Ruto. Wapi mambo ya elimu? Ruto. Hawana. Tukiondoa jina Ruto, hawa watu watakuwa kigugumizi kwa sababu hawatajua nini watasema. Mimi nawauliza. Aya. So mimi nawauliza jameni, watu wa Nairobi, sawa sawa. Mimi nawaomba kwa heshima, naomba vijana wetu wa Kenya, mimi nawaomba vijana, tunataka elimu yenu na nguvu yenu na uwezo wenu itumike katika kujenga taifa letu la Kenya. Tuwapange na ajira, tuwapange na mipango ya kujenga taifa letu la Kenya, ndio tuweze kujenga Kenya, tusiharibu taifa letu, kwa sababu hatuna taifa lingine la kuhamia kama hii itaharibika. Tumekubaliana jameni? Na mimi nasema hivi, maneno ya uchaguzi itakuja na iende, Kenya itabaki. Ni kweli ama si kweli? Na wenye kuamua mambo ya uchaguzi si ni nyinyi? Ama kuna mwingine ataamua? Si nyinyi ndio mtaamua kwa debe? Sasa hawa wangwana, kila mtu ajipange, tukutane kwa debe. Wewe ueleze Wakenya utawafanyia nini, mimi nitajieleza, mwingine atajieleza, Wakenya wataamua. Ni kweli ama si kweli? Wale wanasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee na hiyo kazi. Basi ile tumesema, na mimi nataka niwahakikishie, hatutaki fujo katika mji wa Nairobi ama taifa letu la Kenya. Juzi, si juzi kulikuwa na maandamano, si kuna watu walipoteza maisha, si kuna biashara iliharibika, si kuna maduka ilichomwa, si kuna hasara ilipatikana. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuchome nchi ama tujenge nchi bwana? Kuna watu wanataka kutushughulisha na kuchoma nchi yetu. Mimi nataka niwaeleze, kuchoma nchi haiwezi kusaidia mtu yeyote.
Sijui kama tunaelewana my friends. Mnasema tujenge taifa letu la Kenya? Wale wanasema tujenge taifa letu la Kenya, nione kwa mkono wale wanasema tujenge. Na mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa. Tunaelewana? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba ati watu wa Nairobi mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ndio mimi nimesema hivi. Sawa sawa. Hatuhitaji ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nimesema kwa mapenzi ya Mungu, mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, tutazima ukabila. Sisi ni ndugu moja my friends. Sisi ni watu wa nchi moja. Mungu ametuweka pamoja. Na mimi nitahakikisha ya kwamba kila jamii, kila sehemu ya Kenya, kila dini ya Kenya tunaungana ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote tuko taifa moja. Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu aliomba ruhusa kufika Kenya? Kuna mtu aliomba ruhusa asaliwe kwa jamii fulani? Si sisi ni ndugu moja jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mnasema tuungane? Hebu nione wala anasema tuungane jameni. Tuungane bwana, twende mbele pamoja. Mimi nataka vijana wa Nairobi mnisikize. Vijana hoye! Vijana hoye! Tulikubaliana na nyinyi. Sawa sawa. Maisha ni kujituma bwana. Maisha ni kufanya nini? Maisha ni kujituma my friend. Sijui kama tunaelewana. Kuanzia tarehe 1. Tarehe 1 ni next week. Vijana 25,000 wapya tunaweka kwa mpango ya Climate Works. Nyinyi mnanielewa? Tuwalipe mshahara, wajisimamie, ndio tuweze kujenga Nairobi hii. Vile vile mimi nataka niwaeleze, tuko pamoja? Hawa ni 25,000 wa Nairobi, lakini Kenya mzima kuanzia tarehe 1 vijana 110,000 watakuwa wanafanya kazi katika miji tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya. Vijana wajipatie riziki, wajisimamie, wajitume, ndio pia waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Vijana muko jameni? Vijana tunaelewana?